Amemuua Mordekai peke yake, akapitisha wauawe Wayahudi wote. Sasa wakati huo Mordekai kuna jambo zuri ambalo alikuwa amelifanya. Aliwaona watu wanajiteta kwamba watamuua mfalme, akaenda akawaripoti wale watu. Hakuogopa kwamba nikiwaripoti naweza nikafa mimi. Wale watu wakawindwa wakakamatwa. Sasa ulikuwa ukifanya kitu kinaandikwa, hata sadaka unayotoa inaandikwa. Hata sadaka unayotoa inafanyaje?
Inaandikwa.
Wale watu wakakamatwa. Alipokamatwa ikaandikwa kwenye kitabu cha kumbukumbu. Wakati sasa Hamani ameshapanga kwamba Mordekai auawe kwa sababu amekataa kumsujudia. Mordekai akapata taarifa, akamwendea Esther akamwambia na Wayahudi kwamba waombe. Walipoanza kuomba, Mungu akakamata usingizi wa mfalme akaupaisha.
Amina.
Mfalme akakosa usingizi. Alipokosa usingizi akaamka, akakaa, akasema nifanye nini sasa? Wacha nikachukue kitabu. Mungu anamdirect kwenye kitabu, akasome kitabu, na kile kitabu ndani yake kina mambo aliyoyafanya nani?
Mordekai.
Mordekai. Kuna jambo zuri Mordekai kafanya. Anaenda kufunua kitabu. Moja kwa moja anafikia kwenye jina la Mordekai, kwamba Mordekai aliweza kuwaripoti watu waliokuwa wanataka kumuua mfalme, na wale watu wakakamatwa wakauawa, mfalme akabaki akiwa huru. Mfalme wala hana taarifa aliyesababisha wakamatwa ni nani. Ndipo mfalme wakati huo alikuwa ashaambiwa na Haman kwamba Wayahudi wauawe, lakini Mordekai naye auawe akiwa wa kwanza, atundikwe. Mfalme akampigia simu. Akajua kwa sababu yeye ndo anamfurahishaga mfalme, akajua ni yeye. Amen. Akasema apewe vazi la kifalme, apewe farasi, anywe, alafu aende akaangalie hiyo shida ipo sawa. Ni mtoto wa mtumishi. Mungu akubariki sana, imani yako ni kubwa na mtoto wako anakwenda kupona sasa hivi. Kuja.
Hallelujah. Ukishuka shuka na neno, shuka na neno, seme nami. Ukishuka shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, unibariki. Ukishuka shuka na neno, shuka na neno, seme nami. Ukishuka shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, unibariki. Ukishuka
Ukishuka shuka na neno, shuka na neno,
Baba, oh, ukishuka
ukishuka shuka na baraka, Mungu shuka na baraka
ukishuka
ukishuka shuka na neno, shuka na neno,
Baba, ukishuka
ukishuka shuka na baraka, Mungu shuka na baraka unibariki.
Ukishuka shuka na neno, shuka na neno, useme nami Baba. Ukishuka shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, unibariki. Ukishuka shuka na neno, shuka na neno, useme nami. Ukishuka shuka na baraka, Mungu shuka na baraka, unibariki. Ukishuka
Ukishuka shuka na neno, shuka na neno,
Baba, ukishuka
ukishuka shuka na baraka, shuka na baraka unibariki.
Ukishuka
Ukishuka shuka na neno, shuka na neno,
Baba, ukishuka.
Moja, mbili, twende wote. Amen. Wapi vigelegele kwa Yesu? Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word. It shall be done. Chukwuma, say a word. Chukwuma, say a word.
Asante sana, dakika chache. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tusikilize huyu binti alichokuwa nakisikia kama kipo. Tafuta hicho, tafuta. Huyu binti alifanyiwa operation. Babake yuko wapi? Njoo tueleze. Baba anajua kilichotokea leo? Mama ndo anajua. Mama yuko wapi? Where are you, mom? Please come. Nyote warembo. Ala, mtoi unajua kuchagua. Ana mkeka alivyokuwa mrembo kutolea mtoto mzuri kweli. Hapa tukija kuoa tunatoa ng'ombe ngapi? Kama 20. Yaani mimi nimemwombea hapa amepona, hapo nataka ng'ombe 20. Unamsikia mtoi asema ng'ombe 20. Kudadeki. Mama tuambie kilichotokea asubuhi kwa mtoto.
Asubuhi tulivyoamka, kwanza alikuja kazini usiku akasema nisikia vibaya. Alafu tukamwambia, baba akampa maji. Akamwambia kunywa maji asubuhi tuende kanisani. Akanywa maji tukaenda kulala. Asubuhi nilivyoamka nikakuta ile sehemu ya kidonda pametoboka.
Sehemu ya mshono pametoboka.
Pametoboka. Basi nikamkamua kamua, baba akasema tumfunge tu hivyo hivyo tuende kanisani. Kwa hiyo nimemfunga tukaja kanisani kwa ajili ya maombi.
Wewe mwenyewe ulikuwa unasikiaje? Mpe yeye mwenyewe. Wewe mwenyewe ulikuwa unasikiaje?
Nilivyokuwa nimekuja hapa, nilikuwa na sali kusali, nikaanza kujisikia kama kuna choma. Nikaendelea kusali, maana jana jioni nilikuwa naenda kwa ajili ya maombi. Nilipokuwa naenda kwenye maombi jioni, nilipopata maombi yale kuanzia Ijumaa ya jioni, nikaanza kujisikia ovyo. Hii hali ilikuwa imeshaisha mama. Maana mara ya kwanza nilifanyia operation ilikuwa ya ovarian cyst mwaka jana. Nikakaa baada ya miezi 5, nikaja nikakuta tena pale pale nina usaha umejitengeneza. Baada hapo nikaenda wakatoa usaha. Baada ya usaha nikafanyiwa dressing kila kitu nyumbani. Baada ya hapo nikafunga, nilipomaliza kufunga nikawa nasali. Baada ya kusali, nakumbuka kipindi kile tunapomaliza mwaka nilikuja hapa kuzima taa 2024. Nilivyokuja kuizima nikaenda kuiwasha 2025. Nikakaa kidogo kama wiki moja, tarehe 6 nakumbuka nilipopata kazi nikaitwa kwa ajili ya kazi. Hapo nilipokuwa nimepata kazi ilikuwa ni kazi ambayo nilikuwa nimeifurahia, na watu waliokuwa wamenizunguka ni watu wa kusali, na nilikutana na mtumishi ambaye alikuwa ananiongoza katika neno la Mungu. Basi nikakaa nikaendelea kama wiki moja, nikaa nasali hivyo hivyo, naenda kazini nikiwa na bandeji yangu kwenye kidonda, bado naendelea kufunga.
Yaani una bandage na kazini unaenda.
Na kazini naenda.
Hebu tuambie sasa kilichotokea leo asubuhi alafu na sasa hivi unasikiaje?
Asubuhi nilipokuwa nimelala, nimeamka na kwa sababu nilikuwa nimelala upande wa pili, nikashangaa tu imetoboka. Nilipotoboka maumivu yakawa yanauma tu, yanatoka tu damu. Kila nikitaka kuja kanisani ile baba ananiambia fanya haraka, bado yanaendelea kutiririka.
Damu inatiririka.
Yaani kama inanichelewesha. Nikaja hapa madhabahuni mwako, nikatoa sadaka yangu, nikaja hapa nikasema Mungu wangu naomba unisikie iwe mwisho.
La hili tatizo. Nimekuja hapa nimekunywa hiki maji, najisikia vizuri.
Ukiminya maumivu nasikia tena.
Nikiminya sisikii tena.
Usisikii tena maumivu.
Sisikii tena.
Na nenda kamwangalie pale palipokuwa pametoboka, pamefunga, utazani amefunga siku nyingi. Nenda kamtazama afu tuangalie, nituambie. Huo mshono uliokuwa umeachia damu asubuhi zinatoka. Baada ya kumaliza kunywa maji anasema maumivu tena asikii. Lakini mimi namwambia kwamba ule mshono uliokuwa umeachia mpaka damu zinatoka. Hivi ninavyosema umefunga. Hivi ninavyosema? Mbona mmeshakuja tena huko? Mmetokea wapi? Hapa uji. Hapa uji. Kunywa, kunywa, kunywa mama. Na hiyo vita juu yako imeisha. Kunywa. Vipi?
Sukari ya mimba, nyonga zinaniuma, silali, yani na maumivu makali sana.
Okota hicho kikombe asikanyage. Kila vita iliyokuwa imesema juu yako imeondoshwa kwa maji kwa jina la Yesu. Yeye anasema wamemwambia hana damu.
Sina damu na sukari ya mimba.
Na kweli hauna damu. Na nyonga zinauma sana. Huwezi kutembea vizuri. Tembea kwa shida. Kunywa haya maji. Mungu amekufungua. Hiyo vita juu yako imekwisha. Hakutakuwa na mateso na vita tena katika jina la Yesu. Mpe maji yake yaliyobaki. Kunywa. Sogea hivi. Ukishakunywa unasogea hivi. Nenda kakae mtoto wangu. Nenda kakae. Umekunywa tayari? Sawa.
Pasipo na njia, anafanya mlango pasipo mlango, anafanya njia pasipo na njia, anafanya mlango pasipo mlango.
Baba nini? Eh? Eh? Magoti.
Bwana anafanya njia pasipo na njia, anafanya mlango pasipo, anafanya njia. Pasipo njia, anafanya mlango. Bwana pasipo, Bwana anafanya njia. Anafanya mlango pasipo, Bwana anafanya njia. Anafanya mlango pasipo, Bwana anafanya pasipo na njia, anafanya mlango pasipo mlango, anafanya njia pasipo na njia, anafanya mlango, anafanya njia. Bwana Yesu anafanya mlango pasipo na mlango, anatoa tumaini pasipo tumaini, anafanya njia. Huyu Yesu anafanya njia pasipo njia, anafanya mlango pasipo na mlango, anatoa tumaini pasipo tumaini, anafanya njia pasipo njia, anatoa uzima pasipo, anafanya njia.
Kunywa sasa. Mama una vita sana. Leta niongeze maji hapo juu. Kunywa. Kunywa. Usishangae mtu kwanza kunywa akatetemeka, ni kitu cha kawaida tu. Kuna hali zinaondoka kwa jina la Yesu. Watumishi pita, chukua glasi hizo.
Yeah.
Sogea mama.
Anafanya njia, anafanya njia pasipo na njia, anafanya mlango pasipo mlango, anaweka tumaini pasipo tumaini, anafanya njia pasipo njia, anaweka mlango pasipo mlango, anaweka tumaini pasipo, anafanya njia.
Kila vita, kila vita simama juu yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ondoshwa kwa jina la Yesu. Iondolewe. Maisha yako yote yakafunguliwe. Kuna Baba mwenye kutenda kazi juu yako. Kila mateso juu yako yasionekane tena. Narejesha amani. Mateso tena futa. Futa kila uchungu ulioacha ndani yako.
Oh, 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 ah,
Piga na kufuta. Chomoka! Chomoka! Na kuamuru. Chomoka! Jesus. Achia maisha ya mama huyu. Na kuamuru achia. Uliyekamata kwa jina la Yesu.
anafanya njia pasipo njia, anafanya mlango pasipo mlango, anaweka tumaini, tumaini pasipo tumaini, anafanya njia Bwana pasipo na njia, anafanya mlango pasipo mlango, anaweka tumaini pasipo tumaini, anafanya njia.
Tembea tena usikize nyonga zako. Angusha kila. Niangalie, niangalie mama. Angalie.
Pasipo njia,
Niangalie tena. Hiyo vita juu yako imefutwa.
anatoa tumaini pasipo, anatoa uzima,
Mungu ameweka ukombozi wako. Maji mengine. Nyonga zimeachia. Tumbo unalisikia eh?
anafanya njia.
Wewe nilikuona, niwahi kuona wapi? Ah. Nilikuwa shangaa hii sura mbona kama naijua. Kumbe mdogo wake Amina Badi. Amina Badi yuko wapi? Badi, where are you? Sura hii mnafanana bwana. Hata kama ya kwake kasura kamejichokea na kamimba chake. Anasema nyonga zote zimeachia sasa hivi. Mwili mgongo
Kimeachia. Kila kitu kimeachia.
kila kitu kimeachia. Na damu yako ukienda kupima kesho iko juu.
Amina.
Hakuna mateso tena.
Amina.
Wewe mbona mnafanana fanana? Mnapendana sana. Waongo liongo. Wewe anakupenda? Liongo hili linanipenda mimi zaidi. Eti unampenda sana huyu? Acha uongo. Wache vitoke. Wewe mshikie tu asianguke, wache vitoke. Kila kitu kimeisha. Nenda kajifungue salama. Hakuna mateso. Baba sikiza mwili wako.
Ulisema naposhindwa nikuite,
Nami leo nakuita,
Baba sikiza, nyinyi wote mmeikunywa. Kila mtu asikize mwili wake, tusicheleweshe muda, tuweze kumuuliza mmoja mmoja.
usiende, usiende,
Kila mtu asikize palipokuwa panauma. Sikiza palipokuwa panauma. Ili tuwapishe na wengine.
uniongoze,
Okay. Mama nini?
Mimi nilikuwa natumika kwa muda mwaka mzima.
Mwaka mzima unatumika. Nenda kaangalia sasa hivi kama utaikuta. Nenda kaangalia, imekata hiyo. Nikisema niwaulize mmoja mmoja hapa tutakesha, masaa yameenda. Baba sikiza mwili wako.
say,
Sikiliza mwili wako kwenye nini? Mbona tetemeka?
say,
Sasa tembea usikilize kama hiyo ganzi bado ipo. Amemaliza ile maji? Amemaliza.
bado,
Nishike hapa ningoe kinachokutingisha hicho. Shika hapa ningoe kinachokutingisha. Unaona shetani alivyokuwa mjinga?
say, uniongoze,
Shika tungoe hicho.
bado naku
Kila kitu kwa kimekamata maisha yako. Nafuta kuanzia leo hiyo roho isionekane tena. Panda uzima na ukombozi. Na neema ya Baba ikaonekane juu yako. Katika jina la Yesu. Asante sana. Wale walioko mbele warudi huku chini, niwape na wengine tena, tusiwacheleweshe watu muda.
Uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze, Yesu.
Watumishi ndio mnisaidie. Ndio mnisaidie kuwapa. Nimekupa.
Niongoze nivuke salama, Mungu wangu
Ulisema,
ulisema naposhinda
Usinywe kwanza mpaka nikwambie.
nami leo nakuita nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu
uniongoze. Ulisema,
Mama, umekunywa kabla sijakwambia.
naposhindwa nikuite,
nami leo
nami leo nakuita nisikie,
Usinywe mama, subiri.
usiende,
usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze,
uniongoze,
uniongoze, bado nakuhitaji, uniongoze Yesu kiongozi mwema, moyo wangu wakuhitaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, kunywa. Wewe ndugu yako yuko wapi? Dada yako yuko wapi? Anaitwa nani? Nani? Nuru Kimaro, popote ulipo. Nuru Kimaro. Nuru. Yuko wapi mke wako?
Tunaomba uwepo wako Baba, tunaomba uwepo wako uende nasi, tunaomba uwepo wako,
Uwepo wako uende nasi,
wewe Bwana wa majeshi,
ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaondoka hapa.
tunaomba uwepo wako,
Tunaomba uwepo wako uende nasi,
tunaomba uwepo wako,
tunaomba uwepo wako uende nasi,
ewe Bwana wa majeshi,
ewe Bwana wa majeshi, tusikie.
kama uweni
Kama huendi nasi, hatutaondoka hapa. Tunaomba uwepo wako uende nasi,
tutakuwa
mapambo yetu,
Vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi, tutakuwa
Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
Mioyo yetu, mioyo yetu twaleta
zako, tutakase na utembee nasi.
Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe na uwepo wako,
Uwepo wako, uwepo wako Bwana,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana,
uwepo
uwepo wako Bwana,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana,
uwe nami Bwana, uwepo wako,
uwepo wako Bwana,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana,
tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu.
Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa hivyo mama? Pole. Mungu ameweka uzima ndani yako.
Tutakase
Mungu ameweka uzima. Sikiliza mwili wako. Kila mtu asikilize mwili wake. Bwana asifiwe. Umekunywa mama? Umekunywa? Unasikiaje? Unasikia moyo unaenda mbio? Naomba maji mengine. Kuna mko wengi lakini kazi inafanyika. Nipe glasi moja bibi.
Milima ya yeyuka
Bwana asifiwe. Naomba maji mengine mpe huyu hapa. Kayaweka kwenye kitu yapeleke. Kwa umebeba chombo. Bwana asifiwe. Nyote mmekunywa kutani? Tayari. Sawa. Sasa nikisema nianze kuuliza mmoja mmoja, itachukua muda mrefu na watu wameshachoka. Muongezee na huyo hapa. Kwani nimekuambia usinywe umpelekee mume wako afu umeanywa. Muongeze huyo hapa. Umejipenda mwenyewe. Bwana asifiwe. Na nyuma huko mmepewa? Bado? Kuna ambao bado? Nani bado? Mletee huyu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu unatuacha. Usiwakawize watu. Mwingine huyu hapa. Sema, e Bwana Yesu, magonjwa yote yaliyokuwa yananisumbua kwa jina la Yesu leo nimeyaacha hapa. Sitakuwa na magonjwa tena, sitakuwa na vita tena. Udhaifu wote, maji niliyokunywa yakafute kila udhaifu, bali nguvu na uzima na ulinzi ikaendelee kuonekana ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, amen.
Amenipendelea, amenipendelea.
Yalopenya ndani yako, fute kila udhaifu kwenye moyo wako, fute kila udhaifu kwenye mwili wako.
Amenipendelea, pendelea,
Kombozi na uzima ukadhihirike. Nguvu za mwili wako zikarejee kuanzia sasa.
pendelea,
Mateso yasionekane tena, madhaifu yasionekane tena, kwa jina la Yesu.
yeah. Amenipendelea, amenipendelea, amenipendelea. Oh, no, no, no. Ame Yesu,
Kila kichwa kimekamata kwenye moyo wako, panda uzima na ukombozi, uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu. Oh, no, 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 no. Amen, amen.
Msogeze huko mbele,
Amenipendelea, amenipendelea,
Yesu, kunipa baba kama wewe,
sogeze maji mengine.
amenipendelea,
nikosea baba kanipendelea mimi, kunipa mzazi
Fanya haraka haraka, lete maji.
amenipendelea, amenipendelea, amenipendelea.
kama wewe, kunipa mama kama wewe. Oh, na, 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 na. Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama, niko salama.
Ngojeni kwanza,
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama, niko salama.
malizia,
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama. Kwa Yesu niko salama. Amen, amen.
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama, niko salama.
Sasa niko salama, kwako niko salama.
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama,
Yesu, Yesu wewe.
niko salama.
Amen, amen, amen.
niangalie.
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama, niko salama.
Baba, niko salama.
Sikiza tena mwili wako, mwachie. Sikiza mwili wako.
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama, niko salama.
Ulikuwa unasumbuliwa sana na nini? Umeona vitu vyako vingi vilikuwa vipo.
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama. Ona, niko salama. Yesu, amen, amen.
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama, niko salama.
Yesu, Yesu wangu wewe, ningekuwa wapi mimi kama sio wewe,
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama, niko salama.
kama sio kunifunika kwa mbawa zako? Amenifunika kwa mbawa zake, amenishika kwa mikono yake.
Bwana asifiwe. Nani hajapata? Ulikuwa wapi? Hebu lete glasi hapa. Nikisema niulize mmoja mmoja, jamani, muda umeenda sana. Mungu aendelee kuwabariki sana. Ila huyu mama akasemaje jamani?
Oh,
Naomba kidogo mpelekee mgonjwa wake.
oh,
Bwana asifiwe.
oh,
Ninaamini wote mko sawa na Mungu aendelee kuwapa ushindi.
oh. Yesu umenishika, umenifunika,
Ulimpelekea nani?
ila angalia, niko salama, mama, mama, niko salama, amenifunika
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama, niko salama.
mama, mimi amenishika kiukweli.
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama, niko salama.
Yesu, Yesu mwenzangu, huyu Yesu kanifunika, kanifunika kwa mbawa zake.
Amenifunika kiukweli, sasa najiona niko salama, niko salama.
Oh, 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 oh. Niko salama, niko salama, ila Sasa najiona niko salama, yeah, niko salama bila pamparina. Sasa najiona niko salama, niko salama bila pa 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 pa.
Bila pamparira, sasa najiona niko salama,
Najiona mwenzenu niko
niko salama.
pa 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 pa.
Bila pamparira, sasa najiona niko salama,
Oh yeah, yeah, yeah. Niko salama,
niko salama,
niko salama, yeah. Wewe Yesu ni mwaminifu, umenishika, umeniongoza.
Naomba usikie huu ushuhuda huu uliompata huyu mama. Amen. Wangapi wanamkumbuka huyu mama Jumapili? Alikuwa na shida gani? Moyo? Ehe. Sasa sikiliza kilichotokea baada ya kuchukua yale maji. Ngoja akushuhudie. Ni maana nafaidi peke yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu, nataka nimwaibishe shetani leo kwa matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda Jumapili. Jumapili nilikuja hapa, mimi ilikuwa ni siku ya kwanza, na namshukuru sana Mama Mkulas ndo aliyenihamasisha mpaka kunifikisha mahala hapa.
Wewe Mama Mkulasi yuko wapi? Yuko wapi? Wewe kumbe ndio Mama Mkulasi. Mungu akubariki sana mama. Ehe.
Baada ya kufika hapa, kwa kweli nilikuja hali yangu ilikuwa ni mbaya, nasumbuliwa na moyo, nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, nasumbuliwa na ini, ini langu lina uvimbe alafu linakuwa linajaa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine linaniletea shida na kuwa sura inajaa sana, macho, afu nakosa nguvu, kwa hiyo nakuwa siwezi kufanya kitu chochote. Nilipokuja nilifika hapa nilishindwa kabisa, ilikuwa kidogo nidondoke, ndo akanipa kiti nikakaa. Lakini nilikuwa namshuhudia Mungu, nawaambia Mungu, najua leo nimefika katika hili kanisa, naomba na ikawe ni siku yangu leo ya kupokea, nisikutane na hizi changamoto zote ninazokutana nazo. Lakini Mungu kwa kweli huwa anatenda. Mungu badala ya kutenda kwangu akatenda kwa kaka yangu. Mimi kaka yangu alikuwa amelazwa Muhimbili, alikuwa na shida ya mishipa ya moyo ilijaa maji, pamoja na mshipa mkubwa wa moyo ulijaa maji, alafu ulikuwa haupeleki damu vizuri. Kwa hiyo alikuwa amevimba sana. Kufika wakawa wamesema kwamba ni figo. Kuangalia wakakuta figo hazina shida. Baadaye wakaangalia wakasema ni kwa sababu ile mishipa ya moyo imejaa maji na ule mshipa mkubwa wa moyo. Kwa hiyo wakamwambia mzee, inabidi wewe tukulaze hapa Jumatatu tukufanyie kipimo cha kunyonya hayo maji pamoja na tukutoboe tumboni kwa ajili ya kuingiza kipimo kingine kuzibua mshipa huu mkubwa na kuyanyonya maji. Kakangu alimwambia daktari, mimi ndio mara ya kwanza tangu kuzaliwa ndio nalazwa hospitali leo. Daktari alimuuliza una miaka mingapi? Akamwambia na miaka 67. Akamwambia haijalishi. Basi mimi Jumapili baada ya kuombewa tukapewa yale maji, sababu nabii alivyosema leo mtakunywa tu maji, hamna kupeleka maji nyumbani. Nilikuwa nimekaa pale nikaanza kumsihi Mungu, nikamwambia Mungu, naomba ukamguse nabii ili atoe maji leo tuende nao nyumbani, nimpelekee tu kakangu hospitali. Kweli Mungu alimgusa, akasema basi nitawapatia maji. Akatupatia maji. Tulivyoondoka nikasema moja kwa moja siendi nyumbani, naenda Muhimbili. Haijalishi nitafika usiku, nitafika saa ngapi, lakini mpaka nifike nikamuone kakaangu Odini. Kweli nikatoka nikapata gari nikaenda mpaka Muhimbili. Nimefika Muhimbili nikamkuta amelala yuko na mke wake. Alivyoniona tu akaniuliza, dadangu umeniletea nini? Nikamwambia kakaangu nimekuletea uzima. Akaniambia umeniletea uzima? Akaniuliza umeniletea uzima? Nikamwambia uzima wa namna gani? Nikamwambia sasa leo ndo utaujua uzima ni wa namna gani. Basi chupa yangu nilikuwa nimeitia kwenye mfuko na ule mkate. Nikatoa ile chupa nikamwambia kaka, unaona haya maji sio maji ya kawaida, ni maji ya uzima. Akaniuliza umeyatoa wapi? Sisi ni Waroma. Huwa mara nyingi kaka zangu wao hawana imani na makanisa ya kilokole. Kwa hiyo hata ningemwambia kwamba nimeyatoa kwenye makanisa ya kilokole, Angeniambia hapana, mimi sinywi. Kwa hiyo angenivunja imani, na pia hata kama angeyanywa asingekuwa ameyanywa kwa imani. Ikabidi mimi nitumie padri ambaye yeye ana imani naye. Nikamwambia maji nimeyatoa kwa padri fulani, na ndio aliyeniambia kwamba nikuletea maji unywe kwa imani utapona. Akashangilia akasema, padri fulani ndo kanikumbuka, itabidi nikitoka nimpe zawadi yake. Nikamwambia haina shida. Akayachukua yale maji, akanyanyua lile chupa, akasema, Bwana Yesu, nakunywa haya maji kulingana na imani iliyofanyika kwenye haya maji. Nitakapokunywa tu haya maji, akanyonye maji yote ambayo yako kwenye mishipa yangu ya moyo, na mimi niwe ni mzima. Nikamwambia amina, sijai kukusikia unasali hicho kitu ndo kwa mara ya kwanza. Akaniambia, dada, ukiumwa unamjua Mungu. Nikamwambia amina. Basi akachukua yale maji kweli akanywa. Amefikisha nusu, mke wake akamwambia, si uyaache uongezee mengine uli unywe tena baadaye. Akamwambia, wewe uliona wapi damu ya Yesu inaongezwa maji? Basi alipomjibu vile akamwambia, au kwa mfano mwingine kuna dawa zinaongezewaga maji. Mimi nikacheka sana, yani nilicheka sana. Basi akayachukua akayanywa yote akamaliza. Baada ya kumaliza yale maji nikamwambia kaka, na mimi kidogo siko vizuri, naondoka nyumbani. Akasema haina shida dadangu, nashukuru. Mimi nikaondoka. Jumatatu sasa ndo alikuwa anafanyiwa hicho kipimo. Jumatatu nikapiga simu asubuhi, wakaniambia kwamba tayari kashapelekwa odini.
Au aishi hapo, mmechoka?
Nikapiga simu nikaambiwa tayari kashapelekwa theater. Wakati naambiwa nikaa basi mimi nimekaa tu na msii Mungu na huku naomba. Ikafika kwenye saa saba, saa saba mke wake akanipigia simu. Nikapokea ile simu. Nilipopokea ile simu akaniambia, dada wifi, uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia hebu ngoja kakako akushuhudie mwenyewe. Kabla sasa kaka hajanishuhudia, nikaa nimeitupa ile simu nalia. Sasa naanza kumshukuru Mungu. Nikaanza kupiga kelele, naambia Mungu asante, Mungu asante, hujawahi kuniacha. Napiga kelele japo sielewi ni nini. Baadaye nikachukua ile simu nikamwambia, he, nieleze ulichotaka kuniambia kakaangu ni nini? Akaniambia, dada, Mungu unayemtumikia ni wa ajabu. Nikamuuliza kwa nini? Akasema wakati nimeingia theater walitaka waanze kunifanyia kile kipimo. Baadaye daktari mmoja akasema, hebu kabla hatujamfanyia, hebu ngoja kwanza tupime. Wakapima. Walivyopima ile mishipa ambao walisema ya kwenda kwenye moyo yenye maji, wakakuta yale maji yote yamekauka na ile mishipa imezibuka. Ule mshipa mkubwa ambao walisema kwamba ndio tunatakiwa tukutoboe afu tuzibue, kuangalia na wenyewe wakasema, mbona huu mshipa hauna maji na haujaziba, tunamfanyia kitu gani huyu mzee? Basi yeye pale ndo akamwambia, sasa mzee, hebu mshukuru Mungu, ni miujiza hii. Mishipa ile tuliokuta imejaa maji na ilikuwa imeziba, na ule mkubwa uliokuwa umeziba na umejaa maji, hakuna kitu. Tunaomba sisi tukuruhusu toka theater, ingia odini, tutakuandikia urudi zako nyumbani. Akasema mimi mbona siwaelewi? Wakaambia ndio umepona kwa staili hiyo, hatuelewi wewe umetumia kitu gani. Akajikuta tu mwenyewe anaropoka, nilikunywa maji aliyoniletea dadangu. Akasema kule theater. Basi wakamwambia hayo maji hayakuwa maji, bali yalikuwa ni damu ya Yesu iliyoenda kuzibua mishipa na kunyonya maji.
Jamani, furaha sio furaha? Bwana ametenda hajatenda? Sema kisima cha maji. Tunywe au tuishie hapo? Tuendelee au inatosha? Si ungemwachilia Bwana makofi mengine? Sasa huyu dada alivyokuwa nani akasema, nabii, nimekuja na kachupa tena. Naomba niwekee tena jamani, naomba niwekee tena ili nimpelekee tena na kakangu tena akanywe tena. Tutafute jinsi gani ya kuweza kumleta. Amen. Nikwambie kitu, mpeleke mtu sasa na imani yake ilivyo. Ila akishakaa vizuri unamwambia ukweli. Ila pale mwanzoni mpeleke kama hakuna mtu alikuwaga mbishi kutoka Roma kama mimi, lakini baadaye nilitoka. Mimi mwenyewe nilikuwa mwenyekiti wa WAWATA jimbo na parokia na kigango. Kwa hiyo lakini baadaye Mungu akafanya nini? Akanitoa. Na nisingetoka kule, je, wewe tungeonana? Je, kakako angepona? Aha, sasa unaona sasa Mungu anamtoa kila mtu kwa wakati wake ili kuweza kuwaponya wengine. Si ndio jamani? Sio kwamba Roma ni kubaya, hapana, ni kuzuri kabisa. Nimezaliwa humo, nimebatizwa humo, nimefungia ndoa humo.
Lakini Mungu akitaka kukutumia kwenda sehemu nyingine, kuna vitu vingine huwezi ukavifanya kama uko sehemu fulani. Nisingeweza kuwa nabii chini ya paroko. Umeelewa? Paroko hawezi kuzaa nabii. Bwana asifiwe sana. Kwa Mungu akanitoa ili leo tuketi hapa. Na wewe umeletwa hapa si kwamba dini yako ni mbaya, la hasha, ila Mungu amekutoa kwa sababu zake mwenyewe. Na hapa tunayemwabudu ni Mungu huyo. Muongezee Bwana makofi mengine. Mungu akubariki sana. Hayo madonda ya tumbo leo nakwambia kale maharage na pilipili. Hivi ninavyosema. Una pilipili? Kuna mtu ana pilipili hapo? Sio sema vidonda vya tumbo. Kuna mtu ana pilipili? Koka. Humu hamna vidonda tena. Umekunywa hayo maji na imeshika kwa tumbo lako hivi. Hakuna vidonda tena. Hakuna vidonda tena, hakuna si tatizo. Hii ni kuvimba hakuna wala cha nini wala si moyo kufanyaje. Hiyo imeisha hiyo. Ukifika tafuta chakula chochote ambacho ulikuwa hauli. Testi. Mimi ndo nimekuambia sio kutesti, kula ushibe. Hiyo imeisha. Makofi mengine kwa Mungu wetu. Ulikuwa mwekundu sana cha kukumbuka. Unasikia ninachokisema huyu kijana? Na yeye apewe maji asipewe. Anasema Jumapili, Jumapili ilikuwaje?
Jumapili nilikunywa maji hapa, lakini nilikuwa nikila yaani kile chakula ambacho nimekula kinarudi chote, hata kama ni kidogo kiasi gani, hata kama nikinywa maji yanarudi. Lakini baada ya Jumapili kunywa maji hapa, jioni niliporudi nienda nikala, sikujihisi kitu chochote, na hata mdomo wangu ulikuwa umeshaanza kutoka na vidonda, lakini baada ya kunywa yale maji sikujihisi tena vidonda. Ndio maana hali nilionayo kwa sababu ni kupona. Lakini vile vile kuna kitu kilikuwa kinanisumbua hapa, lakini baada ya kunywa yale maji kiliachia
Na hujakisikia tena.
kwa
Sasa anasema naomba basi mniwekee kidogo nikae nayo, niwe naendelea kunywa kidogo kidogo. Amen. Kwamba alikuwa na ugonjwa akila hana homa hana nini, lakini akila tu anafanyaje? Baada ya kunywa maji, maana hiyo hali amekaa nayo muda mrefu. Baada ya kunywa maji ile hali ya kutapika imeisha. Hata akila hakitoki tena. Na vidonda vilivyokuwa mdomoni vimekauka. Sasa anaomba aongezewe mengine kidogo akakae nayo. Ai. Kaleta sasa kichupa nikuwekee. Bwana asifiwe. Unajisikiaje mtoto wangu? Unasikia vizuri. Umekula leo? Umekula? Umekula? Mungu akubariki sana. Na yeye dada. Dada nani Kevin? Okay, Mguu inaendelea vizuri. Unaenda lini shule? Akupeleke Jumatano. Sawa? Haya, asante. Nini baba?
Njoni muone. Njoni muone. Yale Bwana ametenda kwangu.
Unasikiaje?
Yale Bwana ametenda kwangu.
Kuja katafute chupa nikuwekee maji mengine ya kwenda nayo.
Njoni muone. Njoni muone. Yale Bwana ametenda kwangu. Yale Bwana ametenda kwangu.
Huyu yupo na nani? Huyu yupo na nani? Ulipata ajali? Ulipata ajali? Okay. Mpaka huku. Mleteni. Oh, basi mtafutie chupa, tamwekea maji. Atakuwa unampaka mkono hivi.
Njoni muone.
Alipata ajali huyu, wala sio stroke yani.
Yale Bwana ametenda kwangu.
Sawa? Akatafute chupa nikuwekee maji basi.
Njoni muone. Yale Bwana ametenda kwangu. Yale Bwana ametenda kwangu. Njoni muone. Njoni muone. Yale Bwana ametenda kwangu. Yale Bwana ametenda kwangu. Njoni muone. Njoni muone. Yale Bwana ametenda kwangu. Yale Bwana ametenda kwangu. Njoni muone. Njoni muone. Yale Bwana ametenda kwangu. Yale Bwana ametenda kwangu.
Njoo mnisaidie kuwawekea.
Njoni muone. Njoni muone.
Amefanya kwangu, amefanya kwangu, Yesu amefanya kwangu, amefanya kwangu, Yesu amefanya kwangu, amefanya kwangu, amefanya kwangu, amefanya kwangu. Hey!
Moja. Cheza kwa Bwana. Ai! Bwana Yesu asifiwe. Yule mama niliyemwambia akaangalia, amesema ameenda kuangalia, kidonda kimeziba. Kidonda chote kimeziba. Yuko wapi yule mama? Amesema ameenda kuangalia, amesema kidonda kimeziba chote isipokuwa kilichobaki ni ile rangi ya ubichi ubichi. Amen. Kwa sababu palikuwa pameshachanika. Sasa pameziba, hakuna maji yanayotoka wala damu. Ile imebaki hali ya ubichi ubichi. Amen. Hata huo ubichi ubichi huyo hapa, nisije nikasema mimi akasema amemsemea. Amen. Mpe maiki huyo hapa. Jamani, kwani wengine mmetokana na wana wapi?
Nashukuru Mungu kwa kufika mahali hapa. Nimeenda kuangalia kidonda kimeshaziba, kimebaki ule ubichi ubichi tu, lakini namshukuru Mungu kwa mahali hapa. Tutaendelea kutumikia mahali hapa siku zote za maisha yetu.
Wow, makofi mengine kwa ajili yako. Baba, tazama nadhiri aliyoweka mtoto wako kwamba yeye na familia yake watakutumikia mahali hapa siku zote za maisha yao. Wabariki, watunze, wafanikishe, wape afya njema na uzao matumbo yao. Neema yako na kibali vikaendelee kuonekana, afya njema na ushindi vikaonekane juu yenu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mbona watu wamejaa huko jamani? Watumishi hao wengine washakunywa hao.
Njooni muone, Njooni muone, yale Bwana ametenda kwangu. Yale Bwana ametenda kwangu. Njooni muone, Njooni muone, ae, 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 ae. Yale Bwana ametenda kwangu. Njooni muone, Njooni muone, yale Bwana amefanya kwangu. Yale Bwana ametenda kwangu. Njooni muone, Njooni muone, ae, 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 ae. Yale Bwana amefanya kwangu. Amefanya kwangu, amefanya kwangu, amefanya kwangu, Yesu amefanya kwangu, amefanya kwangu, amefanya kwangu, Yesu ametenda kwangu, ametenda kwangu, Yesu ametenda kwangu, ametenda kwangu, Yesu ametenda kwangu.
Haleluya. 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 Basi nikuombe pale ulipo usimame ukimshangilia Bwana, maana kuna jambo najua ametenda. Njooni muone yale Bwana ametenda kwangu.
Yale Bwana ametenda kwangu, ametenda kwangu, ametenda kwangu, ametenda kwangu.
Ametenda kwangu. Ametenda kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyotangaziwa kwamba Jumapili tutakuwa tunawapatia wagonjwa, lakini Jumatano tunaendelea kunywa na wale wengine. Amen. Wote pamoja na wale ambao wanakuwa hawajafikisha siku 7 tunaendelea, na Mungu atatusaidia sana. Tuendelee kuwasaidia na wengine, si ndio? Si ndio jamani?
Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa amani, ninakushukuru kwa ajili ya wema na baraka. Ninakushukuru kwa ajili ya ulinzi na ukombozi. Asante kwa maji ya kisima yaliyotoka ubavuni mwako uliotupatia kwa neema, si kwamba tunastahili kuliko wengine. Asante Baba kwa ajili ya upendo wako. Baba, watoto wako wote walio mahali hapa, wanapoondoka hapa Baba, uwe pamoja nao, wazidishie uzima, wazidishie ulinzi, wazidishie kibali. Baraka zako na uwepo wako vikaendelee kuonekana zaidi. Mkono wako wenye nguvu na mamlaka ukaendelee kuonekana zaidi. Watetee na kuwalinda kwenye kazi zao Baba, uwe pamoja nao. Pindua kama ulivyosema Bwana, yaliyo mabaya yakatoke mazuri ndani yake. Uweza wako na utetezi ukaendelee kuonekana zaidi na zaidi, na neema yako ikiendelea kuambatana na kila mmoja. Na baraka za Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amani, ulinzi, uzima na ushindi viendelee kuonekana kwako uliye mahali hapa na unayetazama, na useme amen. Neema ya Baba zaidi upokee, baraka na kibali upokee, uzima na ushindi upokee. Takie jirani yako neema ya Bwana wetu.
Na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Na Mungu aendelee kukubariki na kukutunza. Akubarikie na kukuongezea neema na ushindi. Akupe amani na baraka maisha yako yote. Wiki nzima ikawa ya ushindi na mafanikio. Na Mungu unayemtumikia akubariki.